Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Amma ba'd. Amma baada, wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, usisahau kama bado huja subscribe, huja like na kushare na kucomment ili uwe miongoni mwa wenye kupata video zangu kila pale ninapoziweka. Inshallah tunaendelea katika kufundishana, kuelimishana juu ya jinsi gani ya kuweza kudhibiti, ya kuweza kujisaidia sio wenyewe, pamoja na kutoka katika nafasi moja kwenda sehemu nyingine. Kama bado hujashare, basi share katika grupu mbalimbali ambazo zinahusiana na haya habari zetu, inshallah na wao waweze kujiunga. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kujisoma masomo maalum kama Kiarabu, kujua Qur'ani na vitu vingine, utaweza kunicheki WhatsApp hapo na nikaweza kukusaidia bila shaka yoyote. Shida, ushauri na tabu, maradhi, dawa na mambo mengine, basi tutajua jinsi gani ya kuweza kuongea. Lengo inshallah tuweze kusaidiana bila kuangalia wewe ni nani, unatokea wapi, una dhehebu gani na vitu vingine. Watu wote tunahitaji kufundishwa tiba. Ndio maana hospitali unaweza kukuta hata hospitali ya Kikristo, basi unaweza kutibiwa hata ukiwa Muislamu. Kwamba sisi wenye idara ya tiba hatuangalii wewe ni nani, tunaangalia kwamba unatakiwa utibu vipi au usome vipi, ujitibie vipi na mambo mengine yazidi kuendelea. Mwendelezo wa masomo yangu leo nitafundisha jinsi gani ya kuweza kukinga chumba chako kisiweze kuingiliwa na mwanga ama mchawi. Kuna watu hawana nyumba, yani watu labda wamepanga na maisha mengine, lakini chumba chake labda yeye anaona mauzauza sana kuliko mtu mwingine. Kuna watu ambao tumepanga manyumba yetu, tunaishi kwenye maeneo yetu, lakini tunaishi na vigwagula, wanga ama wachawi kwa majina lingine, washirikina. Kwa hiyo haya mambo kukutana nayo kwa watu wengi sasa yanatusumbua, yanarudisha nyuma katika maendeleo na vitu vingine. Ukuta watu kila siku wewe unazurua kwa mganga, wenzako wanaendelea kuishi na amani na mambo mengine. Sasa njia gani ya kufanya, mambo gani ya kufanya? Basi leo nitakufundisha njia ambayo wewe itakusaidia pasina shaka yeyote. Hii ni Nadua TV, mimi ni wako Mwalimu Ibuka. Facebook, Instagram andika hivyo Mwalimu Ibuka. Usikose katika grupu la WhatsApp, tuma tu neno niunge, utaenda kuungwa na wenzako. Kwa wale wanataka masomo maalum, masomo ya grupu la malipo na grupu la wakubwa, inshallah tutaenda kuambizana huko bila shaka yeyote. Usiogope wala usiwe na wasiwasi, lengo nitakusaidia na wala usiwe na tabu yoyote. Hii ni Nadua Online TV. Sasa jinsi gani ambao wewe unaweza kukinga chumba chako tu kama chumba, usiwe kukinga eneo wala usikinge vitu vingine. Kwa hiyo njia hii itakusaidia wewe kuweza kukinga chumba kama chumba. Chumba chako utaweza kukinga kisiweze kuingiliwa na mwanga, kisiweze kuingiliwa na mchawi, kisiweze kuingiliwa na majini. Kama kina minuksi, unajua kuna vyumba vingine vina nuksi, unakuta watu wanapigana, fujo, shida, maradhi, mambo mengi tofauti tofauti. Sasa kuna njia hapa nitakuelekeza kama mbili, kuna njia ya kuandika na njia ya kisomo. Njia ya kisomo unachotakiwa ufanye hii kisomo, andika hapo kisomo. Kisomo kwanza, njia ya kwanza ni surati Fatiha. Utasoma surati Fatiha 7, surati Nasi 7, surati Falaki, yani kula a'udhu birabbil falaki 7, Ikhlasi 7, alafu ayati Kursiyu, ayati Kursiyu 14, alafu utamsalia Mtume Allahumma swali ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim. Utaisoma hiyo mara 100. Ukisoma hivi utakuwa upo ndani ya chumba chako ama kati ya sehemu nyingine utasoma. Ukishamaliza hapo sasa utaoneshea kila chumba, kila kona, yani utasoma kila kona ayati Kursiyu 7 tu basi. Inshallah weka nia yako hapo. Kama umekinga chumba chako kisiweze kuingiliwa na wanga, kisiweze kuingiliwa na wachawi, njia hii itakusaidia mwanga, mchawi na vitu vingine. Unaweza ukasikia watu watakuwa wanachanjwa, watakuwa wanapigwa, watakuwa wanasumbuliwa, wanarogwa na vitu vingine, lakini ndani ya chumba chako hawezi kuingia mwanga wowote. Lakini kwa njia nyingine ambayo nakuelekeza hapa, utaandika tu sura hii ambayo nakuandikia hapa, Suratul Fatiha hii utaandika hivi, hii alhamdulillahi lillahi rabbil alamin. Utaandika hii alhamdulillahi rabbil alamin, laba arrahman rahim maliki yaumiddin, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka wa iyyaka nasta'in, ya iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, mustaqim mustaqim mustaqim, siratal, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta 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 an'amta, hii mimu an'amta an'amta, hii aini an'amta alaihim, an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim, ghair maghdubi alaihim wala ghair maghdubi alaihim wala, hii siandike hii, wala dhalin. Kwa hiyo ukishaandika hii ni Suratul Fatiha, utaiandika hivi kama unaona, alafu chini yake kabisa utachotakiwa wewe uandike ni aya ya 41 katika Suratul Fatir. Katika Suratul Fatir utaandika 41 inaanza na inna Allaha yumsiku samawati wal ardi, inna Allaha yumsiku samawati wal ardi wal ardi. Kwa hiyo utaandika hiyo aya hadi mwisho. Ukishamaliza hapo sasa, hii karatasi yako we, lakini utatakiwa uandike na rangi nyekundu, labda makapeni au zafarani ama peni. Ukishamaliza hapo sasa, utachukua nani yako pale, mafuta ya miski utaipaka kidogo, alafu utachukua ubani mashtaka utaifukiza hapo kidogo, utaifukiza wakati unaisomea Ayatul Kursi umeshindwa, utaisomea hata Suratul Fatiha yenyewe tu mara saba. Ukisoma Ayatul Kursi saba au Suratul Fatiha mara saba, kisha kwa mfano mlangoni kwako pale utaenda kuibandika, yani kama hivi kule huku ambapo ulipoandika paoneshe ndani, huku usipopandika utabandika kwa gundi tu safi. Ukishabandika tu pale mlangoni sawa, wewe utaacha basi, nyumba hiyo itakuwa tayari haina uwezo wa kuingilia. Kwa hiyo unaweza ukafanya kisomo au kaandika hii dua maalum ukaenda kuiweka pale, na mchawi mwanga hawezi kuingia katika chumba chako. Hii njia ni njia mujarabu, na njia inafanywa na mashehe wengi, na njia inafanywa na walimu wengi, na njia imetumika sehemu nyingi. Na ukiona hii imeandikwa, haina shaka yoyote, hawezi kuingia mwanga, hawezi kuingia jini mbaya, hawezi kuingia mchawi au mshirikina wa namna yoyote katika njia ya kichawi. Na akilala humu, basi balaa lake ataliona, wewe mwenyewe utakuja kuniambia bila shida yoyote. Kwa hiyo hii utaandika Sura Fatiha, chini utaandika hiyo aya Sura Fatir aya ya 41, Surati Fatir. Yani baada ya Yasini tu ile sura inayofuata inaitwa Fatir. Hii ni sura ya 35 aya yake 41. Hii sura, hii aya ina maajabu mengi katika kudhibiti nyuma, ulinzi, chuma ulete, kutibu mkojo, watu wanakojoa vitandani, na inatumika kwenye kumkandamiza adui, inatumika kuhamisha, inatumika kuadhibu, yaani inatumika katika masuala mengi mengi mengi. Lakini mimi leo nimeamua kuwafundisheni kinga hii ya kudhibiti nyumba yako au kudhibiti chumba chako, ili mradi mwanga, mchawi na watu wengine wasiweze kuingia. Nikusihi kama bado hapo bado huja like, huja share, huja subscribe, basi wewe endelea kusubscribe hapo. Mimi wako ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua TV. Bado hujapata kitabu cha miujiza ya Surati Inna Anzalnahu, basi wewe jitahidi jipate hicho kitabu kwa uwezo kujipatia masomo mengi sana, masomo mengi, na imechambuliwa sehemu nyingi, na dua yake ya Inna Anzalnahu ina dua yenye majibu ya papo kwa papo, ina dua na vitu vingi sana kwa watu ambao wa riziki na mambo mengine. Inshallah Mwenyezi Mungu atatukufungulia kwa imani hiyo. Lakini vingine ambao bado hujajiunga katika group la WhatsApp, tuma niunge. Kwa wale ambao wanahitaji kujifundisha dawa ya mafuta moto wa radi, bila shaka yote nitawafundisha, na wale wanahitaji mambo mbalimbali kwa lugha na vitu vingine tutaweza kuelekeza bila shaka yoyote. Ndugu zangu, niwaambie Qur'ani ni kitabu chenye maajabu makubwa na chenye siri nyingi sana.
Mwenye kukitumia vizuri na akasoma, wallahi suma wallahi, hawezi pata shida katika maisha yake haya, na anaweza kupata shida katika maisha yake huko anayokuja. Ukisoma vizuri hichi kitabu na ukakifanyia kazi, basi watu watakuheshimu, watu watakupenda na watu watakuona wewe ni bora kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo mimi nayekwambia hapa, usiwe na shida. Somo langu nikikufundisha usiwe na shaka nalo, ujue ni somo thabiti na somo lisilokuwa na shaka kokote na jambo lolote. Haya, inshallah leo tutaishia hapo katika kufundishana hivyo, lakini usisahau kama bado hujaingia hujaangalia masomo tofauti tofauti hapo chini, na tuvute subira, masomo yajayo ni makubwa tena kama haya ambayo yaliyokuwepo. Inshallah mimi wako ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua TV. 0655955594 kwa namba za WhatsApp, unaweza kunipigia kwa wale walio Tanzania. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.